Diamond Platnumz ameendelea kuandamwa na maswali kila sehemu ambayo anakwenda kuhusiana pia na mtoto wake ambaye anaitwa Dylan. Hivi karibuni amefanya interview alipokuwa nje ya Tanzania, na swali la kwanza kabisa ambalo aliulizwa Diamond ni kuhusiana na muda ambao anatumia kuspendi na watoto wake, mara nyingi pia anatembea nao. Mfano wakatolea na mfano pia ile show yake iliyofanyika Kigali pale nchini Rwanda ambapo alikuwa na watoto wake wote watatu. Lakini pia kuna swali akaulizwa juu ya mtoto wake mwingine ambaye amezaa na Hamisa Mobetto anaitwa Dylan. Sasa ndugu mwandishi akamuuliza Diamond kwamba inakuwa vipi na tunataka kufahamu. Kwanza alimuuliza inakuwa vipi una spendi muda mwingi ukiwa na watoto wako, alafu how about Dylan, mtoto ambaye umezaa na Hamisa Mobetto, imekuwa vipi? Hasa Diamond alichokuja kukijibu, amejibu kwa kukwepesha kwepesha, hajagusia hilo swali aliloulizwa kuhusiana pia na mtoto aliyezaa na Hamisa Mobetto, yani Dylan. Alichokuja kukiongelea Diamond ni akajibu tu kwamba watoto siwezi kuongozana nao kila sehemu na kuna muda pia inabidi watulie kwa ajili ya masomo yao, wakae wanaspend. Yani akawa ameishia hapo Diamond, hakuendelea tena kujibu pia, akawa amepiga kimya, amekausha hapo hapo tu ambapo alikuwa pia ameulizwa hilo swali. Kwa hiyo ni kama vile pia ameendelea kukwepa juu ya swala zima pia la mtoto aliyezaa na Hamisa Mobetto. Hapa namuongelea mtoto ambaye anaitwa Dylan. So Diamond pia ameendelea kuwa ni mtu ambaye ana usiri mkubwa sana katika hili, na hili jambo linaonyesha wazi kabisa kwamba hapa kuna namna na kuna kitu ambacho pia kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Kuna siri ambayo wao wanaijua wao wawili, kwa sababu pia amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kuongelea wala haongelei popote pale kuhusiana pia na huyo mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, kitu ambacho watu wanakitafsiri kwamba Diamond ni mtu ambaye anapenda sana watoto, na kama anapenda sana watoto asingeweza kumtenga Dylan kama ikiwa pia ni mtoto ambaye pia ni mtoto wake halali kabisa. Sasa kwa mujibu wa wabongo na wataalamu wa mambo ambao wanakwambia Diamond ni mtu ambaye anapenda sana watoto, hata ukiangalia pia lifestyle yake ambayo anaishi na watoto wake utagundua kweli ni kweli Diamond yupo karibu na watoto na ana mapenzi ya dhati kabisa kwa watoto. Sasa why imekuwa hivi na kwa nini anaendelea kukwepa pindi anapoulizwa swali kama hili hapo ama swali kama hilo pia kuhusiana pia na mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto? Amekuwa ni mtu ambaye hajai kwenda straight, amekuwa ni mtu ambaye anakwepa kwepa sana pia kulijibu na kuliweka wazi, na watu wanataka kufahamu jibu kutokea kwake, maana unajua amekuwa anafanya kwa vitendo, yani watu mwisho wa siku ndo wao wanaongea kutokana pia na vitendo vyake ambavyo anavifanya. Kama yupo karibu na akina Tiffah na akina Naseeb Junior, lakini kwa mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan na yupo naye karibu kabisa. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba Diamond ana mashaka na mtoto huyu hapa wa aliyezaa na Hamisa Mobetto. Nimepita hata kwa wananzengo nao kuna jambo ambalo wameweza kulizungumza kuhusiana pia na hicho ambacho kinaendelea na hivyo ambavyo pia ameulizwa hilo swali alipokuwa pia anafanya interview. Umeona bana eh? Nimeona comment ya huyu anaitwa Master Odds TZ ameandika Simba hawezi kataa damu yake, lazima mjue kujiongeza. Hivyo kwa mtazamo wake. Official Jacqueline ameandika Diamond hawezi kumtenga mtoto wake kisa Hamisa. Hamisa ndo anajua baba wa mtoto. Yakobo Kajo ameandika comment ambayo Diamond mwenyewe anaitaka kuizungumzia ni hiyo kuhusiana pia na Hamisa Mobetto ambacho anakijua yeye kupitia mtoto wake. Selemani ameandika anachopitia yule mtoto, ipo siku Mungu atamfungulia milango, baadaye itajulikana. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini Mohamed Malish yeye amesema huyu jamaa anataka atembelee upepo wa Hamisa, hamna kingine hapo. Ndio kitu ambacho pia amekiandika. Naamini kabisa Diamond ni mzee wa fursa, mzee wa kiki, so likitokea suala kama hilo lazima pia atembelee yeye kwa mujibu wake. Lakini pia Jidal yeye ameandika Mondi mjanja, swali la Dylan kalipotezea kizungu hivyo. Lakini Chati yeye ameandika ifike hatua yule mtoto aachwe, kwani Hamisa akashindwa kumlisha au kumtunza. Hamisa lini kaomba msaada? Ebu achaneni kabisa na yule mtoto ambaye pia hana hatia yoyote na wala hajui kinachoendelea. Umeona? Alafu pia kuna huyu anaitwa Coxi, yeye ameandika hapo, nimezidi kumkubali Simba, kajibu kiutu uzima, safi sana nyie ambao pia mnajifanya mnajua familia za watu, sasa tulieni. Hivyo ndivyo ambavyo yeye pia ameandika. Lakini Official Jacqueline yeye ameandika yule mtoto hahitaji hata DNA kujua kama wanani, yaani ukimchukua Billnass na mtoto wa Hamisa jibu tosha. Uzuri damu ni nzito kuliko maji, ipo siku ukweli utajulikana. E, ndivyo ambavyo ameandika. Unajua wengi wanaamini kwamba Hamisa Mobetto amezaa yule mtoto na Billnass, hali ya kuwa Billnass alikanusha na kusema kwamba hajawahi kuwa na ukaribu na Hamisa Mobetto mpaka pale ambapo Hamisa Mobetto akawa amepata mtoto. Msita ameandika swali limetenguliwa juu kwa juu, limejibiwa ambalo halijaulizwa kabisa. Yeye ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kukinoti hicho kitu. Heli Deli amesema eti alikuwa shule, ina maana Tiffah na Nillan hawarudi shule. Afu noma sana. Zainabu yeye ameandika mimi sijui kwa nini mnamuandama huyo mtoto ikiwa anakula, anasoma, anafurahia maisha yake anayoyaishi. Mama yake anajituma kwa njia yoyote mwanaye afurahi. Mama yake hajawahi omba Insta imsaidie unga au mboga. Hebu mwacheni mtoto mdogo, watu wazima ya kwenu pia na washinda, mnamwandama mtoto mdogo. Watoto kibao mitaani wanaishi hawana baba wala hawajui baba zao hata kwa picha. Kuna mnao comment humu mama zetu tu au humu mama zetu au zetu wa. Yes, so ni moja kati ya vitu ambavyo by the way watu wanaviongelea sana na tension ambayo pia imekuwa sasa hivi imekuwa ni kubwa sana, lakini wengi wamegusia hapo ambapo Diamond ameamua kulipotezea swali juu kwa juu, na kwa nini hataki kuweka wazi na kwa nini hataki kuzungumza ukweli kuhusiana pia na haya ambayo pia yanaongelewa na hili ambalo linatokea. Amekuwa ni mtu ambaye pia ni mkwepaji, maneno yameongelewa ya kutosha, maneno yameongelewa mengi sana, na licha ya kwamba maneno yameongelewa mengi sana, basi moja kati ya jambo ambalo kiukweli limeweza kuchukua taswira mpya ni kutokana pia na yeye mwenyewe the way ambavyo anajiweka Simba la Masimba Dangote na the way ambavyo hataki pia kuzungumza, maana kila mmoja anaongea la kwake, lakini tunatamani na tunatarajia pia yeye akizungumza jambo basi ata make it clear na kila kitu pia kitakuwa sawa kabisa. Na huruma imeanza kwenda kwa yule chalii, na wengi pia wanasema ipo siku yule chalii milango itakuja kufunguliwa, lakini wapo ambao wanasema mama wa mtoto anajua ni moja kati. So watu ambao pia wameongelea hilo swala na watu ambao wameongelea hilo jambo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea watu waseme kwamba Hamisa Mobetto ndio mtu ambaye anajua ukweli wa haya yote ambayo yametokea, na end of the day yeye ndiye ambaye anaujua ukweli kwamba baba wa halali wa mtoto ni nani kati ya wote ambao pia wanahisiwa ama ambao hawahisiwi. By the way, mimi naitwa Mshomari Tota Dada na hii hapa ni Maji.